Shemu, mimi mbona sielewi? Toka nimefika hapa mara mmenikabidhi mtaalamu wa kwanza, ameingia ndani, amefuata mtaalamu mwingine, afu wote wanafanana. Ina maana ni mapacha au?
Shemeji, hayo maswali natakiwa muulize mme wako. We ni nani hapa? Na umekuja kufanya nini? Sisi hatuhitaji mjomba, shangazi, wala babu, wala bibi, wala mjukuu wa aina yoyote. Naenda ndani, nikirudi nisikukute hapa. Tumefika stendi, huyu huyu ndo tunaondoka naye, huyu ndo tunaondoka naye. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijui kitu chochote. Wewe kaa na mume wako muulize, atakwambia kila kitu.
Lakini Shemu, mbona mimi siwaelewi? Basi niwekeni wazi nijue na mimi kinachoendelea humu ndani.
Shemeji, hayo yote unayoona yanaendelea, ukweli yote anaujua mme wako. Wewe tuendelee tu kuishi, mme wako atakwambia kila kitu. Akitaka atakwambia, asipotaka hatokwambia, lakini ukweli yote mme wako ndo anayejua.
Haya maajabu. Yaani mnilete nyewe wenyewe hapa nyumbani afu mnifukuze. Au sio mwenyewe huyu? Aha. Nishawashtukia. Nyie mizimu wazee wa madili eh? Fresh baridi tutauana hapa. Siondoki na kusubiria sasa uje unitoe.
Oya jamaa, Yusufu nimemkuta.
Wewe unamuulizia ndugu yangu wa nini?
Wewe usijifanye kama hujui. Nyinyi ndio mnalifahamu hodari kuchukua mademu za watu. Sasa leo liwakijua nyeshe mvua hapa patachimbika nakwambia.
Hii? Hawa mambo mengine mimi siyajui. Nenda mwenyewe hapo nyumbani hapo, zunguka kule nyuma muangalie huko. Mtajua na wenyewe huko.
Ah, sasa nikimkuta mdogo wako nakwambia namuua. Yusufu! We Yusufu! Yusufu! We Yusufu! Ah, mimi naitwa unanikalia kimya. Nakwambia mgundo wako nishafika hapa na tunuo kiboya wewe. Eh. Aha, kumbe umekaa hapo, kumbe unaniona lakini unashindwa kuniitikia. Boya wewe. Hao jamaa wananichezea mchezo. Mbona nikitoka tu karibu yake sauti na kwa nini nikirudi pale sauti haipo. Ngoja nione sasa. Sitaki upumbavu mimi yani. Ah, hii si sauti. Sasa hapa kuna nini? Mbona nikienda pale hamna sauti? Eh? Hapa itakuwa kuna mazingaombwe hapa ananichezea. Ila mimi sielewi. Nini tena? Hapa patakuwa pana michezo inaendelea. Hapa sio sehemu ya kukaa tena. Nitarudi tena kwa awamu nyingine. Oya, kwa nini nifanyia amenitegea mtego? Nakwambia narudi. Narudi wallahi nakuapia. We boya tu. Narudi mimi ndo kwa mtawa hapa nakwambia. Narudi.
Vimeumana huko. Sijui kakutana na nini huko. Ah! Ngoja niende nikaangalie kwanza.
Sufu.
Mungu.
Veni wewe. Yaani mpaka nafika hapa nimejikaza kweli kweli. Yaani kwa siamini amini mpaka nasimama hapo. Mkojo umenibana mpaka basi hapa.
Au unazungumza wewe hivyo tu. Muda uliosimama wewe hapa tu. Usingeniita, yani kitendo usingeniita tu. Eh bwana. Hii miguu kuna saizi niko chanika. Kwa kukimbia ningetimua vumbi hapa. Wewe mwenyewe ungeona kitimtimu. Hey, ah.
Kwanza tuachane na hayo. Kuna jamaa moja kanipita pale, kanipiga biti kishenzi yani. Mpaka nikaogopa. Sasa cha ajabu, karudi anatimua mbio, anapiga kelele, ni anatukana njia nzima. Sasa nikajiuliza amekutana na nini? Yaani nimeshindwa kumuelewa.
Na yule mshikaji mwenyewe namshangaa. Ametoka zake na huko. Yaani sauti yake nimesikia kuanzia pale ananiita. Sasa nikashindwa kumuitikia. Kwa sababu gani nimeshindwa kumuitikia? Nikajua ni mazonge kama kawaida hii nyumba. Kwanza nikanamwangalia kwanza. Nimemdele we, nimemdele nikaona. Mara ghafla kaja kaishi hapo. Sasa kata anazungumza. Sielewi alichokuwa anakizungumza. Anapiga kelele kama mtu ananifokea. Yaani kunifokea sikunifokea. Nikana mwangalia nikajua tayari chuma kishawaka hichi. Nikajua michezo yetu ile ile. Kaongea mara ya kwanza, kaenda kaisha paka pale. Akajikohoa kohoa kidogo. Sauti ikarudi tena. Hajazungumza karudi tena hapa hapa. Akaanza kuongea tena. Simuelewi mara. Oya, bado kidogo nitimue. Yaani bado kidogo angerudi mara ya tatu tu. Baba. Yaani hapa alikuwa anatimua vumbi. Bali nilikuwa nishaka attention tayari. Wewe mtu gani anakuja kuongea ongei?
Kwa hizo story unazonipa hizo, nishafanyiwa vitimbi vingi sana. Yaani sasa hivi, yaani simwamini mtu yoyote kabisa yani.
Ya unafikiria brother nani na wewe anakuamini? Yaani mimi mwenyewe yani hapa jinsi ninavyokaa hapa nakaa attention na wewe hata brother nini sasa tunafinyana bana. Ah. Tunaumizana bana. Ah.
Hapo sasa nimeamini sasa hapo.
Ah.
Maana nilikuwa sina amani kabisa. Maana nilikuwa hapa tayari nishaanza kufikiria tayari hapa. Tushakuwa kina Usain Bolt. Mpaka sasa hivi wakitupanga pamoja. We, yani Usain Bolt haoni ndani. Hapa chuma chuma wanaita chuma kikoli moto. Unaijua hiyo wewe?
Ah, na mimi naamini kabisa hii nyumba. Na tushazunguka nyumba nzima hii. Tushazoea kabisa mazingira ya hapa. Dakika mbili kitimtim kimeanza.
Oh. Hey. Hii nyumba vipi? Mbona mimi sielewi? Yaani tunapishana pishana kama vile tuko Kariakoo. Ah, hata kama yaani na bado ana haja ndogo, alafu wenye mji hawapo. Usi upumbavu. Ngoja kwanza nishushe kojo hapa. Mtaalamu. Baba, baba, sio hapo. Ah, sio hapo. Tulia hapo hapo. Hey, nishajua tiba yenu. Mnakuja kimbinu mbinu mnanitesti zali. Haya mimi nawatesti tu. Kula. Ah, kumbe ni wewe. Haya niambie shida yako nini?
Mtaalamu, nimeona kuna mtu anapika kule nyuma, ni mwanamke, afu anaimba.
Anaimba?
Ndio.
Anaimba nyimbo gani?
Anaimba kuna nazi kuna nazi.
Ah, wewe. Imba kuna nazi mbele ya ndugu zako, unajua kaka yako yuko ndani, mafu unaimba kuna nazi. Akijua kweli unaikuna nazi. Twende tukamshughulikia huyo mpumbavu kwanza. Oh. Sasa mbona simuoni? Yuko wapi?
Yuko hapo, nilimwacha hapo anapika hapo, afu anaimba imba nyimbo.
Simuoni sasa, njoo nionyeshe.
Sasa mtaalamu, hiki ni nini sasa hiki?
Tena niuliza mimi. Baadaye mimi ndio nikuulize wewe.
Mtaalamu, mimi nilimwacha hapa anasonga ugali na anaimba.
Ah, kwa hiyo huu ndio ugali. Ah, basi kama ni ugali kula. Jiongeze baba. Niko kazini, masaa yako kunichezesha kama mtoto sitaki. Tutakosana. Oho. Ah, wewe tafuta, tumara kulitafuta maana kulipata.